Jana nilipata nafasi, wakati nasoma soma
Mm.
baada ya kuwa nimeshakuwa nime overloaded na ajali na alikuwa imetokea, na nikawaangalia watoto wangu 7 na 4 zile pale nyumbani, wa kike na wa kiume.
Mm. Mm. Da.
Baada ya kujumlisha vitu vingi sana na kutoa, nikamwambia Mungu asante. Kwa hiyo nikaanza tafuta brain ifanye kazi nyingine, yani ipate ipumue.
Nyingine.
Kwa hiyo nasoma soma nikakutana na story kwa maana kwamba search engine kwenye social media hizi platform za social media, Google ndo search engine ilikuwa inaaminika sana, yani ndo ina watu wengi wanaotumia kusearch
Mm. Mm.
Findings.
findings. Lakini ripoti ya juzi inaonyesha inaongozwa kwa kutumia kusearch ni TikTok, sio Google.
Acha bwana. Meza imepinduka.
Oh.
TikTok. TikTok wametoa sababu nyingi sana kwa sababu rika au umri wa watumiaji, alafu mbali na rika la umri wa watumiaji, kule watu wanatafuta picha, wanatafuta kija, wanatafuta video clip nini na nini
Mhm.
Naigize sauti hizi.
hizo, unasahau hivyo vitu vya namna hiyo. Tofauti huko unaweza kupata tu maandishi, inakupata maandishi options zingine zingine.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo imeonekana TikTok imechukua nafasi kubwa sana, na pengine in one or another mbele ukaanza kuja kuwa wanasema TikTok itazuiliwa Marekani kwa sababu the origin ya TikTok ni China, sio Marekani.
Kwa nini? Oh yeah.
Mm.
Sasa katika kusoma maandishi nikaona kuna watu wanaitwa Generation Z au Generation Z.
Mm.
Nikajiuliza Generation Z ni akina nani? Nasema people of Generation Z that have been making. Kumbe akaja kutafuta bwana baadaye kwenye nikabidi nirudi Google sasa kuuliza Generation Z ni nini?
Mm. Yaani ukatoka TikTok ikabidi rudi Google.
Nikaja kuuliza, in short, generation names are based when member of that generation belong adult. Generation Z, watu wanaitwa Generation Z au Generation Gen Z ni watu waliozaliwa mwaka 97 mpaka 2012.
Mm. Mpaka 2012.
Hawa ndio wanatumia sana TikTok.
Ambao wana miaka 10 mpaka 25.
10 mpaka hawa ndio watumiaji wakubwa wa social media ambao wanakuambia kwa Marekani ni almost ni zaidi ya half.
Mm.
Nikaenda kwetu kuangalia watu wenye umri wa miaka zaidi ya below 24, almost ya half.
Bilioni
Tunasubiria tu sasa tuambia watu wenye miaka chini ya 25 wako wangapi?
wako wangapi?
Watu wanaopata maambukizi wengi wakubwa chini ya miaka 25.
Mm.
Inaitwa Generation Z, Gen Z au Generation Z.
Mm. Mm.
Millennials hawa ni watu waliozaliwa mwaka 81 mpaka 96.
Ndio sisi hapa.
Hawa sasa ndio selective hapa.
Mm.
Ataenda TikTok kidogo, atarudi Google, atakwenda kwenye platform zingine.
Mm.
Lakini hao huku Google anakuambia mtu anachokitafuta. Kwanza kwanza ni wajuaji.
Mm. Yaani wanatafuta nini wao? Wanajua kila kitu.
Wanajua kila kitu. Yaani when it comes to social media, yeye ndo anamuelekeza kizazi hiki hapa.
Mm.
Generation X ni 65 mpaka mwaka 80. Hawa sasa wapenda kujichosha.
Mm.
Hebu niwekee nani ile WhatsApp.
Eh. Eh. Hebu kuna mamangu mmoja alikuwa anataka
Dalidali anacheka.
kufuta kitu.
Eh, kweli.
Ameposti kitu ameposti status kwa bahati mbaya. Yaani vitu vyake tu yani yeye kaviposti status. Sasa mbona umeposti status hii ma? Ah, ndo nini sasa? Umeposti hapa ndo inakuwaje? Watu wanaangalia. Sasa kwa nini watu wanaangalia? Yaani kwa nini namwambia mama, washafika watu 50. Kwa nini watu 50 wanakuja hapa kuangalia? Wanataka nini? Ndo.
Wanatafuta nini mimi?
Kwa hiyo ndio nakwambia katika matumizi ya teknolojia,
I say, hatari.
kama unataka utengeneze platform kwa ajili ya social media platforms, basi angalia sana Generation Z, wanachokipenda, wanachotamani.
Mm.
Inawezekana kweli kwa wana post, lakini unawapostia Generation X na Generation hii hapa Millennials ambao wana wakati huo post imeingia, yani anatumia anapokuwa ana muda.
Mm. Mm. Wao ndo wanaenda kuangalia tu. Yaani wanafanya tu hivi. Mm.
Hawa wanaishi huko, huyo huko anaendesha gari akipumzika ataangalia.
Sio akipumzika, anaendesha gari akiwa anafanya hivi.
Yes.
Yaani huku anaendesha yani. Anaona yani mpaka nifike. Ah, wewe.
Kwa hiyo anakwambia moja kati ya changamoto kubwa sana ya kizazi hiki hapa ni kizazi ambacho kinakuja kuamini baadaye akiamini Mtume Muhammad wala akiamini Yesu.
Ah, astaghfirullah.
Wanakwambia the books are for you and your God, not ours. We have technology and then tunakoelekea.
Tunapoelekea yani.
Nani hao?
Au Generation Z.
Hawa
Mm.
We have technology is the answer of everything.
Mm.
Kama namtafuta mtu amepotea, nikimkosa basi. Lakini kizazi ambacho hakina mahusiano na watu, kina mahusiano na teknolojia, kwa maana
na
Mm.
kwamba ni kizazi ambacho kina demand rights kuliko wajibu.
Yeah.
Naendelea hapo.
Mm.
Kwa kwamba moja changamoto kubwa sana kizazi hicho kijacho ni kwamba wao kwanza wanajua kila kitu, na kwa kuwa wanajifanya wanajua kila kitu, wazazi wanawaacha.
Ndio, mimi si mnajua.
Naendelea hapo. Jinsi mnajua. Na kwa kuwa ukitaka kumuinteract kwa namna nyingine yoyote ile, ana haki zinazomlinda. Unaelewa?
Haki ni nyingi sana kwa hao watu.
Oh.
Na kwa sababu ana haki zinazomlinda, huyu mtu anaona kwamba yeye kuishi na watu wengine, kwa nini wale? Marafiki zake na wako Instagram, wako TikTok, wale followers ndio wanaamini washikaji zake.
Ndo watu wale.
Wale ndio watu. Hawa huku hawa utaniambia nini?
Wanamchosha.
Unifollow au unifollow si
Wewe naye usiniletee akili zako za kizamani bwana.
Mm.
Hebu bwana niacheni, akili zako ziko mbali sana kule.
Mm. Sahihi lakini.